Kwa takribani majuma mawili, Kanisa la Ufufuo na Uzima waamini wake walikuwa wakijumuika kusali katika maeneo haya, katika eneo hili ambapo palikuwa kuna Kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki KKAM. Tunakumbuka waliposali mara ya kwanza na baadaye kuingia barabarani, ilitokea rabsha na jeshi la polisi ambapo ilibidi kuwatawanya kwa kutumia mabomu ya machozi. Lakini ikaja Jumapili nyingine ambapo pia walisali maeneo haya na wakaondoka kwa amani, ijapokuwa palikuwa na ulinzi mkali sana wa jeshi la polisi. Eneo lote hili palikuwa na kanisa hapa wakiwa wamezungukwa. Waumini hao wa Kanisa la Ufufuo na Uzima walikuwa wakisali maeneo haya kutokana na kile kilichotokea kwa kanisa lao kuweza kufungiwa kwa zaidi ya majuma manne mpaka hivi sasa. Kuanzia Juni 2 ilitoka barua kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya kufungiwa kwa kanisa hili. Na baada ya kufungiwa walikuwa wakisali katika maeneo ya jirani na barabara ya Morogoro. Wamesali zaidi ya maeneo mawili, lakini maeneo yote mara kwa mara walikuwa wakihamishwa na kuondolewa katika maeneo yale mpaka walipokuja kusali hapa. Tunaikumbuka Jumapili iliyopita kama Jumapili yenye kumbukumbu nzuri zaidi kwao, kwani waliposali katika eneo hili chini ya viongozi wao akiwemo naibu katibu mkuu wa makanisa hayo Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu alihubiri na akiwaambia kwamba kila mtu asali kwa amani na kuondoka kwa amani, kisha akiwaomba Jumapili hii inayokuja waweze kukutana tena katika kanisa hili. Tunakumbuka mchungaji wa kanisa hili naye aliwaahidi kushirikiana nao na kuwapa nafasi ya kuendelea kuabudu.
Hawa polisi wako humu barabarani, hawako kwa ajili yako. Amen. Wana amani kabisa, na ndio maana wamekuja hapa kwamba tufanye ibada kwa amani, tutawanyike kwa amani. Ila sasa fungeni midomo. Unapotembea umetoka ibadani, hata ukiomba rohoni ni vizuri. Tembea ukiomba rohoni, nenda nyumbani kwako. Wamekuja hapa asubuhi wamesema hatuzuii kufanya ibada. Utakayepigwa ni mdomo wako, utakayekung'utwa ni mdomo wako. Amen. Kamdomo hako. Na mimi sitaji kuharibu huduma yangu kwa ajili ya mdomo wako. Ina maana ukitandikwa ni mdomo wako. Funga mdomo wako, safiri na salama nyumbani kwako, ili kesho tena tuabudu habari za Mungu.
Leo tukija kufahamu kama wanafanya ibada, hii ndiyo hali ambayo tumekuta. Le kanisa hatufahamu nini hasa kimetokea, hakuna kanisa. Tutaendelea kufuatilia na kujuza nini kimetokea na kutafuta pengine uongozi wa kanisa ambao lilikuwa hapa watueleze nini hasa kimetokea. Pamoja na hayo, tunafahamu kesi ambayo zimefunguliwa na waumini wa kanisa hili, lakini pia kanisa kama kanisa. Ipo kesi iliyofunguliwa kwa ajili ya kuomba kufunguliwa na kupewa ruhusa ya kuendelea kufanya ibada wakati wanakata rufaa ambayo inashughulikiwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Kesi hii ipo katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma. Na ipo kesi ya pili ambayo imefunguliwa na Dinali Mbaga pamoja na wenzia 51 iliyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma, ijapokuwa inasikilizwa hapa Dar es Salaam na majaji watatu kutokana na wale majaji kuwepo Dar es Salaam. Juzi Julai 11 kesi hiyo imeendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania hapa Dar es Salaam, na katika kesi ile ya Dar es Salaam imeahirishwa mpaka Julai 22 ambapo itakuja kuendelea tena katika Mahakama Kuu ya Tanzania hapa Dar es Salaam. Na hii inaendelea kutokana na upande wa jibu maombi ambao ni IGP pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kuomba kupata muda wa kuweza kuandaa majibu yao, ambapo walipewa muda wa takriban siku 10 mpaka Julai 21 waweze kufikisha majibu mahakamani, lakini siku ya Julai 22 majibu hayo yatasikilizwa katika mahakama hiyo mbele ya majaji watatu, lakini upande huu wa waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima 52 wakiwa na wakili wao Peter Kibatala. Lakini shauri lilokuwa linaendelea Dodoma lilipaswa kutolewa maamuzi Julai 8. Hatukupata taarifa rasmi ni hasa kilitokea, japokuwa tuliambiwa iliahirishwa mpaka Julai 11 na Julai 11 limeahirishwa mpaka siku ya kesho ya Julai 14 muda wa saa 8 mchana katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma, ambapo litaweza kuendelea pale chini ya Jaji Masabo. Hivyo kesho panapo majaliwa utaweza kufahamu nini hasa kimeweza kutokea kuhusiana na mashauri ya kanisa hili. Shauri lilopo katika Mahakama Kuu ya Dodoma linaloendelea siku ya kesho ni lile la kufungiwa kwa kanisa. Waumini hao wanaiomba mahakama itamke kwamba waumini waendelee kufanya ibada katika kanisa lao la Ufufuo na Uzima lililoko Ubungo Kibo, lakini wakati wakiendelea kufanya ibada basi huku rufaa iendelee kushughulikiwa, kwani rufaa Ukifungiwa kanisa au taasisi hizi za kijamii, maana yake unaenda kukata rufaa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani kwanza kabla ya kuweza kuendelea, taasisi za kiraia kabla ya kuweza kuendelea. Hivyo tutaendelea kufahamisha nini hasa kinaendelea na tutaendelea kutafuta uongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima, lakini pia uongozi waliokuwa kanisa hapa la KKAM kuweza kufahamu nini hasa kimetokea. Japo za chini chini tunaambiwa kwamba muhusika aliyekuwa katika kanisa hili la KKAM walikuwa wamepangisha, hivyo mkataba wake pamoja na mmiliki wa eneo umevunjwa. Tunaendelea kufanya jitihada za kuweza kumtafuta muhusika wa eneo, lakini pia wale waliokuwa wakisali katika kanisa hili chini ya mchungaji wao kuweza kufahamu nini kimetokea.